Pambano Kuu sura ya 28. Kukabiliana na kumbukumbu ya maisha yetu. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufi safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama mto wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na elfu kumi mara elfu kumi wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Danieli 7:9-10. Haya ndiyo maono aliyopewa Danieli ya siku ile kuu ya hukumu ambayo maisha ya kila mtu yatakapopitishwa katika uchunguzi wa hakimu wa dunia yote. Mzee wa siku ni Baba Mungu, yeye ambaye ndiye asili ya maisha yote ya kila siku, chemichemi ya sheria zote, ndiyo atakuwa mwenyekiti katika hukumu, na malaika watakuwa wahudumu na mashahidi. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Danieli 7:13-14. Kuja kwa Kristo kunakoelezwa hapa sio kurudi kwake mara ya pili duniani. Anakuja kwa mzee wa siku huko mbinguni ili kupokea ufalme atakaopewa mwisho wa kazi yake ya uombezi. Kuja huko ndiko kulikotokea mwaka 1844, wala si kurudi duniani mara ya pili. Hivyo ndivyo ilikuwa mwisho wa unabii wa siku 2300. Kuhani wetu mkuu anaingia katika patakatifu patakatifu ili kufanya kazi yake ya mwisho ya kuwaombea wanadamu. Katika huduma ya hema takatifu hapa duniani, watu ambao dhambi zao zilihamishiwa kutoka patakatifu ndio waliofaidi siku ya upatanisho. Halikadhalika, katika siku kuu ya uchunguzi wa mwisho, watu ambao yao matendo yalitangulia na wale watu wa Mungu tu, hukumu hii itawahusu. Hukumu ya waovu itakuwa wakati mwingine. Hukumu lazima ianze katika nyumba ya Mungu. Petro wa kwanza 4:17. Vitabu vya kumbukumbu vya mbinguni vitahusika na uamuzi wa kesi ya kila mtu. Kitabu cha uzima kimeandikwa majina ya watu wote walioingia katika huduma ya Mungu. Yesu aliwaagiza wanafunzi wake, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Paulo anasema kuhusu wakazi wenzake ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Danieli asema kuwa watu wa Mungu wataokolewa kila mmoja atakayeonekana ameandikwa kitabuni. Na mwandishi wa Ufunuo asema kuwa wale watakaoingia katika mji wa Mungu ni wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Luka 10:20, Wafilipi 4:3, Danieli 12:1 na Ufunuo 21:27. Katika kitabu cha ukumbusho yamo majina na matendo mema ya wale wamchao Bwana na kulitafakari jina lake. Kila jaribu lililopingwa, kila uovu ulioshindwa, kila neno la fadhili lililosemwa, kila tendo la kujinyima na kila tendo la kusikitisha lililovumiliwa kwa ajili ya Kristo huandikwa. Umehesabu kutangatanga kwangu, Uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Malaki 3:16, Zaburi 56:8. Makusudi ya siri. Kuna kumbukumbu ya dhambi za watu pia, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, ikiwa jema au likiwa baya. Kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu, watatolea hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa maneno yao watahesabiwa haki, na kwa maneno yao watahukumiwa. Makusudi ya siri huandikwa katika kitabu cha hukumu, kitabu cha kumbukumbu. Kwa maana Mungu atakayemurikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo. Mhubiri 12:14, Mathayo 12:36-37 na Wakorintho wa kwanza 4:5. Mbele ya kila jina la mtu pataandikwa kila neno ovu mtu alilonena, kila tendo la ubinafsi alilotenda, kila jambo alilopaswa kufanya lakini hakulifanya, na kila dhambi ya siri, kila onyo la mbinguni au ujumbe ambao haukujaliwa, kila nafasi iliyopotezwa bure na mvuto uliopingwa kuelekea kubaya au kuzuri. Yote hayo huandikwa kwa usahihi kabisa na malaika.
Asema Mungu Mwenyezi,
Kanuni ya hukumu. Sheria ya Mungu ndiyo kanuni au kipimo katika hukumu. Mche Mungu na uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Mhubiri 12:13 hadi 14 na Yakobo 2:12. Wale watakaohesabiwa kuwa wanastahili watakuwa na sehemu katika ufufuo wa wenye haki. Yesu alisema, wale wahesabiwao kuwa wanastahili kuupata ulimwengu ule na kufufuka katika wafu, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima. Luka 20:35 hadi 36, Yohana 5:29. Wafu ambao ni wenye haki hawafufuki mpaka hukumu ambayo imewahesabu kuwa wanastahili ufufuo wa uzima imalizike. Hivyo hawatakuwako katika hukumu hiyo wakati mambo yao yanapoamuliwa. Yesu ndiye atakuwa mtetezi wao mbele za Mungu. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu la kwanza, Waebrania 7:25, 9:24. Vitabu vinapofunguliwa katika hukumu, maisha ya watu wote waliomwamini Yesu yanachunguzwa mbele za Mungu, wakianzia na watu wa kwanza kabisa kuishi ulimwenguni. Mtetezi wetu analeta habari za wote wa kila kizazi. Majina mengine yanakubalika na mengine yanakataliwa, maana kila jina linatajwa na habari zake zinachunguzwa barabara. Mtu yeyote akionekana kuwa dhambi zake bado ziko kitabuni, wala hajaziungama ili zifutwe, naye asamehewe, jina lake hufutwa katika kitabu cha uzima. Bwana alimwambia Musa, yoyote aliyetenda dhambi ndiye nitamfuta katika kitabu changu. Kutoka 32:33. Watu wote ambao wametubu kwa kweli na kwa imani wamedai damu ya Kristo kuwa ukombozi wao, wamesamehewa na majina yao yameandikwa mbinguni. Kwa jinsi walivyokuwa washiriki wa haki ya Kristo na tabia zao zimeonekana kuwa zinaafikiana na tabia ya Kristo na sheria ya Mungu, dhambi zao hufutwa na wao watahesabiwa kuwa wanastahili kupata uzima wa milele. Bwana asema, mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yao kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zao.
Yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe, nami nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Mathayo 10:32 na 33, Isaya 43:25, Ufunuo 3:5. Yesu mtetezi atetea wote walioamini damu yake ili awapeleke katika makao ya Eden, akiwafanya washiriki katika urithi na utawala wake na katika mamlaka ya kwanza. Mika 4:8. Sasa Kristo ataka hali ya mpango wa kwanza wa uumbaji irudishwe na kufanya watu hawa kana kwamba hawakufanya dhambi. Anaomba kwamba watu wake wasamehewe na kupewa haki peke yake, pia washiriki katika utukufu wake na waketi katika kiti chake cha enzi. Wakati Yesu anaomba kwa ajili ya raia zake wa neema, Shetani anawashitaki mbele za Mungu. Anataja habari za maisha yao ya nyuma, anataja tabia zao mbaya, walivyokuwa wabovu wasifanane na Kristo. Anaonesha dhambi zao zote ambazo aliwashawishi wakafanya. Kwa hiyo anadai kuwa ni watu wake wenye dhambi kama yeye. Yesu hatetei dhambi zao, bali huonesha toba zao na imani yao. Anadai kuwa wasamehewa kwa ajili ya toba waliotubu. Anainua mikono yake iliyopigwa na misumari mbele za Baba akisema, nimewachora katika viganja vyangu. Dhabihu za Bwana ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Zaburi ya 51:17.
Asema Mungu Mwenyezi,
Bwana amkemee Shetani. Kuhusu mshitaki huyo, yaani Shetani, Yesu alitamka, Bwana na akukemee ewe Shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Zekaria 3:2. Kristo atawavika watu wake waaminifu na haki yake mwenyewe ili awafikishe kwa Baba yake wakiwa kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo. Waefeso 5:27. Kwa hiyo ahadi ya Agano Jipya itakamilika isemayo, nitausamehe uovu wao wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Katika siku hizo na wakati huo, asema Bwana, uovu wa Israeli utafutwa, wala uovu hapana, na dhambi za Yuda zitatafutwa wala hazitaonekana tena. Itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu. Yeremia 31:64, 50:20 na Isaya 4:3. Kufutwa kabisa kwa dhambi. Kazi ya hukumu ya upelelezi na ya kufutwa dhambi itakamilika kabla ya kurudi kwake Yesu duniani. Katika mfano wa hema takatifu, kuhani alitoka na kuwabariki watu wa mkutano siku ya upatanisho. Vivyo hivyo na Kristo pia baada ya kazi yake ya uombezi atatokea bila dhambi kwa hawa waliomngojea wamtazamiao kwa wokovu. Waebrania 9:28. Kuhani alipokuwa akizihamisha dhambi kutoka katika patakatifu, aliziungama na kuziweka juu ya mbuzi wa Azazeli. Kristo naye ataweka dhambi zote juu ya Shetani ambaye ndiye mwanzilishi wa dhambi. Mbuzi wa Azazeli alikuwa akipelekwa porini, Mambo ya Walawi 16:22. Shetani naye akichukua dhambi alizozisababisha na kuwashawishi watu wa Mungu kufanya, atafungwa mahabusu muda wa miaka 1000 katika nchi iliyoharibika na kubomoka. Baadaye ataadhibiwa katika ziwa la moto ambao utawateketeza waovu. Hivyo basi mpango wa wokovu utafikia ukamilifu wake wakati dhambi itakapokuwa imeharibiwa kabisa kabisa.
Mpaka mwisho.
Kwa wakati ulioamriwa.
Mwenyezi.
Katika wakati ulioamriwa ndio mwisho wa siku 2300, yaani mwaka 1444, kazi ya uchunguzi wa majina ya watu na kufutwa kwa dhambi za watu ilianza. Dhambi ambazo hazikuungwamwa na kuachwa hazitafutika katika vitabu vya mbinguni. Malaika wa Mungu huona kila dhambi na kuiandika. Dhambi inaweza kukanwa, kufichwa kabisa kwa baba, mama, mke, watoto au kwa watu wote, lakini mbele za Mungu huwa iko wazi. Mungu hadanganywi na hali ya mtu ionekanayo kijuujuu tu. Yeye hadanganyiki wala hakosei. Watu wanaweza kudanganyika na hali ya kujifanya kijuujuu kijuujuu, lakini sivyo Mungu. Yeye husoma na kujua mambo ya moyoni. Lo, ni jambo la kutisha kiasi gani ambavyo hakuna shujaa awezaye kurudisha mambo yake ya siku moja. Matendo yetu, maneno yetu, hata makusudi ya mioyo yetu ambayo ni asiri, ingawa sisi tumeyasahau, yatatushuhudia kwa wema au kwa ubaya. Katika hukumu, matumizi ya kila kipawa au talanta yatachunguzwa kwa makini. Jinsi tulivyotumia wakati wetu, kalamu zetu, sauti zetu, fedha zetu, mivuto yetu, tumefanya nini kwa ajili ya Kristo kuhusu masikini, wenye dhiki, yatima, wajane? Tumefanya nini na nuru ya ukweli tuliyopewa? Matendo ya upendo tu ndiyo yatahesabiwa kuwa kitu cha thamani machoni pa mbingu. Ubinafsi wa siri wadhihirika. Ubinafsi wa kisirisiri huwa wazi kabisa katika vitabu vya mbinguni. Mara ngapi watu humpa shetani nyakati zao, mawazo yao na nguvu zao ambazo ni mali ya Mungu? Wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo wanajitumbukiza katika kutafuta mali ya dunia na katika anasa za dunia. Fedha, wakati na nguvu hutumiwa katika mambo ya kujinufaisha na kutukuza ubinafsi. Muda wa kutumiwa katika maombi ni kidogo sana, na muda wa kuchunguza maandiko na kuungama dhambi ni kidogo sana. Shetani amevumbua mambo mengi mno ya kutushughulisha. Mdanganyifu mkuu huyu anachukia ukweli ambao hutuelekeza kwa mkombozi wetu anayetuombea. Mambo yake yote hutoa mawazo ya watu yasimfikiri Kristo na uombezi wake. Watu ambao wanataka kufaidi uombezi wa Kristo inawapasa wasiruhusu kitu chochote kiwazuie kutimiza wajibu wao unaopasa wokovu wao mbele za Mungu. Nyakati zao za thamani lazima zitumike katika kuomba na kujifunza neno la Mungu badala ya kujifurahisha na kufukuzana na uchumi wa nchini. Patakatifu pa mbinguni na kazi ya uchunguzi wa hukumu huko mbinguni vingekuwa dhahiri katika mawazo yao daima. Wote wanahitaji kuielewa barabara kazi ya kuhani wao mkuu, uombezi wake kwa ajili yao, au la sivyo watashindwa kuelewana naye katika shughuli anayoshughulikia. Patakatifu pa mbinguni ndipo kiini cha kazi ya Kristo inayowashughulikia wanadamu. Kazi hiyo inamuhusu kila mtu aliyeko duniani. Inadhihirisha mpango wa wokovu, inatuleta mpaka kwenye mashindano makuu baina ya haki na uovu. Uombezi wa Kristo. Uombezi wa Kristo kwa ajili ya wanadamu ambao anaofanya katika patakatifu pa mbinguni ni muhimu sana, na kifo chake juu ya msalaba. Alipokufa msalabani ndipo alianza kazi yake ambayo alikwenda kuimalizia mbinguni. Kwa imani inatupasa sisi tupaingie patakatifu alimwingia Yesu mtangulizi wetu, Waebrania 6:20. Hapo ndipo nuru kutoka msalabani inamulika. Hapo ndipo tunaelewa siri ya ukombozi. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mithali 28:13. Kama wale wanaofanya udhuru na kuficha makosa yao wangaliona jinsi shetani anavyomdhihaki Kristo kwa ajili ya mambo yao, wangeziungama dhambi zao na kuziacha. Shetani hujitahidi kutawala mawazo yote ya watu Naye anajua kuwa kama hali ya kimakosa ikipendelewa na atafaulu katika kazi yake ya kuwapotosha na kuwapoteza. Kwa sababu hii huwadanganya wafuasi wa Kristo daima kwa hila zake ili aweze kuwashinda. Lakini Yesu huwaambia wote wamfuatao, neema ya Mungu yatosha, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Korinto wa pili 12:9, Mathayo 11:30. Mtu asizani kuwa makosa na kasoro haviwezi kuponyeka. Mtu asizani kuwa makosa na kasoro haviwezi kuponyeka. Mtu asizani kuwa makosa na kasoro haviwezi kuponyeka. Mungu atatupa imani na neema ya kushinda. Sasa sisi tunaishi katika sikukuu ya upatanisho. Wakati kuhani alipokuwa akifanya upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli, iliwapasa wote kutesa roho zao kwa ajili ya maungamo na toba kamili. Hali kadhalika wale wanaotaka majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima, yawapasa sasa kujitesa kwa njia ya kuungama dhambi zao. Lazima kuwepo toba ya kweli. Hali ya uzembe ambayo watu wengi wanayo lazima iachwe kabisa. Mashindano ni makali kabisa kwa wale wanaotafuta kuwa wana wa Mungu wa kweli, maana shindano kati ya haki na uovu ni kali. Kila mtu hana budi kukutwa bila kuwa na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo. Waefeso 5:17. Wakati kama huu, zaidi ya wakati wowote, inapasa kila mtu ajali wosia wa Kristo, kesheni mkaombe, kwa kuwa hamjui wakati huo ni lini. Marko 13:33.
Ndugu, neno lake ni la
Mambo yote yamekatwa.
subiri kwa imani.
Rehema inafungwa muda mfupi kabla ya kuonekana kwa Kristo akirudi duniani katika mawingu ya mbinguni. Kristo akitazamia wakati huo, anatangaza akisema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ufunuo 22:11 hadi 12. Watu watakuwa wakipanda na kujenga, wakila na kunywa, wote bila kuwa na habari kwamba tangazo la mwisho limekwisha kutolewa katika patakatifu huko mbinguni. Wakati ule kabla ya gharika, baada ya Nuhu kuingia safinani, Mungu alimfungia mlango akiwa ndani, na waliendelea na anasa zao, hali wakizihaki maneno ya Nuhu. Mwokozi alisema, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kimya kimya, bila kujua, kama mwizi ajavyo usiku, ndivyo itakavyokuwa saa ya kuamriwa mambo ya mwanadamu. Kesheni basi, asije akawajiria na kuwakuta mnalala. Mathayo 24:39, Marko 13:35 hadi 36. Hatari itawakumba wale waliochoka kukesha na kugeukia mambo ya ulimwengu. Wakati wenye biashara wakiwa katika kufukuzana na uchumi, wakati wapenda anasa wanajishughulisha na anasa, wakati warembo wanaendelea kujipamba. Inawezekana katika saa hiyo ndipo tangazo la mwamuzi wa dunia yote litasema, umepimwa katika mizani ukaonekana umepungua. Danieli 5:27.
Karibu, Mwokozi atakaposema, umefanya vyema sasa